Hii hapa taarifa ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na ile ya shirikisho vile vile barani Afrika, CAF Champions League versus CAF Confederation. Ni thamani ya pesa ambazo vilabu vitapata kuanzia mshindi wa kwanza, kwa maana atakayebeba taji, lakini pia mpaka timu ya mwisho ambayo itashiriki katika yule mshindi wa nne katika kundi ambalo atashiriki, kwa maana kwenye makundi. Sasa nitakufahamisha hapa, hii ni updates ambayo pia nimeiona katika page ya EFM, wameiweka kwenye Instagram, wakaandika bingwa kuchukua bilioni 10.8 Tanzania shillings. Msimu mpya wa mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika CAF Champions League msimu wa 2024-2025 umeanza na Tanzania tunawakilishwa na kimsingi tunawakilishwa na timu mbili ambazo ni Yanga pamoja na Azam. Sasa hii hapa ni orodha ya fedha ambazo klabu itakuwa ikifanikiwa kushika nafasi ya kwanza, kwa maana bingwa, hadi timu ya mwisho katika kundi. Bingwa wa michuano hii ya CAF Champions League atapata bilioni 10.8, mshindi wa pili bilioni 5.4, watakaocheza nusu fainali wote wawili watapata bilioni 3.5 kila mmoja. Watakaocheza robo fainali watapata bilioni 2.4. Mshindi wa tatu katika kundi anapata bilioni 1.8 na mshindi wa nne katika kundi anapata bilioni 1.8. Yanga na Azam watavuna kiasi gani katika mpunga huo? Sasa tukirejea ama tukihamia kwenye CAF Confederation Cup, tunazungumzia kombe la shirikisho, Simba pamoja na Coastal Union watavuna kiasi gani? Bingwa anapata bilioni 5.4, mshindi wa pili bilioni 2.7, watakaocheza nusu fainali wote wawili wanapata bilioni 2, wanaocheza robo fainali bilioni 1, bilioni 1.4, mshindi wa tatu katika kundi ni bilioni 1, alafu mshindi wa nne katika kundi ni bilioni 1 vile vile. Hawa ambao watacheza katika makundi. Bwana, hali ndio hivyo, na sote tunafahamu Yanga malengo yao ni kufika kucheza nusu fainali. Upande wa Azam wao ni kuingia hatua ya makundi. Simba vile vile malengo yao yanaweza kuwa ni hayo hayo ya kufika nusu fainali, na wakishafika nusu fainali manake wamejihakikishia wakishinda michezo yao kwenda kucheza moja kwa moja fainali na kuleta taji Tanzania. Vile vile Coastal Union lengo lao ni kufika hatua ya makundi. Je, kila mmoja atavuna kiasi gani katika orodha hiyo na thamani ya michuano hii mikubwa kabisa barani Afrika, na hali itakuwaje vile vile? Subscribe hapa Loyal Media kwa taarifa zaidi.